Wakazi wa kijiji cha Kiambereria katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, wanaomboleza kifo cha mmoja wa wafanyabiashara katika eneo hilo. Josephat Muigai, ambaye alikuwa anahusika na biashara ya kuuza viazi, anadaiwa kuuawa na wahalifu wasiojulikana alipokuwa anarudi nyumbani kutoka pilkapilka zake za siku na maiti yake kutupwa kando ya barabara.
Kijana yangu alikuwa ni broker, hakuwa na ubaya wote na mtu, lakini tulikuta amefanyiwa namna hiyo. Tukaita polisi, tukaita chief, kama jirani wakakuja, na mpaka saa hii tunaongea, hiyo kijana yangu iko moshari.
Eneo hili la Molo limekumbwa na msururu wa visa vya utovu wa usalama katika siku za hivi majuzi, kwani mauaji ya Muigai yametokea siku mbili tu baada ya mhudumu wa bodaboda kutekwa nyara katika eneo hilo.
Juzi kuna kijana ambaye anaitwa Githinji alikuwa anatoka Elburgon kuja pande za Mchorue, pande za Turi, na akapotea kwa njia isiyoeleweka akiwa katika msitu wa Mau. Inaonekana alihaijakiwa pale na bodaboda yake, motorbike yake, na hakupatikana.
Wakazi wa Molo sasa wanalilia serikali kupitia idara ya polisi na utawala kuimarisha usalama ili kuepusha balaa zaidi na kaida za kuwazika wenzao kila mara.
Serikali kama ina uwezo watusaidie, tupewe hata kama ni kampo hapo, tuwe na patrol ya usiku ili tuweze kupata watu kama hao waizi wenye wanafamia mtu. Juu kama wangekuwa na haja na pesa hawangempora, wangechukua pesa na waende, lakini hawa wanampora, hata simu hawakubeba, simu yake waliiwacha kwa mfuko na wakaenda.
Moses Waweru, QTV.